Waligani ndugu mtazamaji wa BUHONGWA TV, mimi naitwa David King, International Journalist. Mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi kata ya Kasololo iliyopo wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, Inspector Constantine Kahindi ametoa elimu juu ya unyanyasaji kwa jamii ya kata hiyo.
Tunaanza na swala la unyanyasaji. Unyanyasaji ni kitendo cha kuumizwa, sawa? Unaweza kaumizwa kimwili, kimawazo. Unakuta tu mama watu na mawazo muda wote hivi, unasikitika. Huo ni unyanyasaji, au kubariki. Au unalima, unavuna mazao, alafu mume wako anaenda kuyauza yote, au anaenda kuoa, wanabaki watoto wanabaki wana njaa. Huo ni unyanyasaji, au kubariki. Kwa hiyo ukiona viashiria hivyo hapo, upaze sauti, toa taarifa. Sawa? Nyie ni jeshi kubwa, hampasi kuteswa, hampasi kunyanyaswa. Unyanyasaji eneo lingine, unakuta mtu unapigwa, unafanyiwa ukatili. Unasikia? Nyinyi sio wa kupigwa, umeolewa ili mshirikiane mjenge familia. Kama mambo yanakuwa magumu, mnaita wazazi wenu, mnamuita balozi, mnakaa mezani, mnasuluhisha, mambo yanafanyaje? Yanaenda. Sio kuanza kupigana kama watoto. Unanielewa? Msikubali kufanyiwa ukatili. Mwingine anakupiga mbele ya watoto wako. Toa taarifa, usikae na changamoto. Sawa? Sawa mamayo? Tuigwa.
Hata hivyo, inspekta huyo amesema lazima watoto wote waende shule ili wajipatie elimu yao, maana elimu ni msingi wao wa baadaye.
Sasa hivi shule zimefunguliwa. Tuwaruhusu watoto wetu waje shule. Tusiwazuie kwa ajili ya kwenda kuchota maji na kwenda kulima, kwenda kuvuna si mpunga. Tumeelewana? Kama kwenda kukusanya mazao waende siku za Jumamosi na Jumapili. Na tuwadhibiti wasipate mimba wakiwa mashuleni kule. Wengi tuna taarifa zenu. Mnawatafutia kagosha. Alafu unamwambia kavulana ka fulani ni kazuri kakuchumbia ili upate mahali. Tukikusikia unashirikiana na mume wako kumwozesha mtoto wetu wa shule, utafungwa. Utafanyaje? Kwa Kisukuma?
Amesema wao kama jeshi la polisi watapita nyumba kwa nyumba kukagua familia ambayo mwanafunzi au mtoto mwenye umri wa kwenda shule bado hajaenda shule, na sheria zaidi zichukuliwe kwa ajili yake.
Tunapita nyumba kwa nyumba. Wewe kama na mtoto alitakiwa awe shule na umekaa naye nyumbani, utakuwa adui wa nani? Wa polisi kata. Utakuwa adui wa nani? Utakuwa adui wa serikali. Kwa hiyo wacheni watoto waje wa shule. Unaona hapa baba ni mratibu elimu kata. Ndio anasimamia mambo ya shule kuhakikisha nani huduma yote inayotolewa na Mheshimiwa Rais ya elimu bure inafika, huyu ndo anaisimamia. Kwa hiyo tutapita nyumba kwa nyumba. Kama una mtoto wa shule, fukuza aende wapi? Sio mfukuze kwamba atoke nyumbani, aende shule. Na akirudi nyumbani umpikie ale ashibe. Sawa? Kuna wengine wakitoka shuleni mnawanyima chakula. Kumnyima chakula mtoto ni ukatili. Na ukatili ni kosa la jinai. Tutakukamata, tutakupeleka wapi? Kituo.